Kuna maswali mawili shehe wangu. Jambo la kwanza nilikuwa naulizia ni wakati gani mwanamke akipewa talaka sheria haikubali kuwa ni talaka?
Naam. Ni wakati gani mwanamke akipewa talaka kisheria, sheria ikubali kama ni talaka? Ziko nyakati nyingi, lakini tutataja chache ili muweze kuzingatia. Kwanza, akiwa yuko na mimba, akiwa na ujauzito, ni lazima usubiri mpaka azae, sababu eda yake, eda ya talaka ni mpaka azae, kwa sababu unamwacha vile ili nani akabebe huyo mzigo. Hiyo moja. Ya pili, akiwa yuko msiku zake na unajua kama yuko msiku zake, haijuzu kumpa talaka mpaka atahariki. Mtu anaweza kujiuliza kwa nini kuna wanaume wengine hawajikazagi kulala bila kutenda tendo. Wapo. Wako wengine ni gari za kusukuma yani. Kwa hiyo anaweza akapatia hapo kwanza, taja hapo hivi sintamtumia. Kwa hiyo utakuwa unamuonea kwenye maumbile ambayo Mungu aliwapa nayo. Kwa hiyo sheria kwamba lazima mpaka afanye nini? Au ametoharika. Ya tatu wakasema kwamba ukiwa umemaliza kutenda naye kitendo, umemaliza shida zako, umenini hii, haijuzu kumpa talaka hapo. Maana wako na wengine wako hivyo mpaka pale ambapo atakuwa yuko sawa. Ikiwa yuko sawa na kutenda naye kitendo, hapo ndo unaweza kumpa talaka. Na pamoja na hivyo hatoki nyumba yako, lazima akae eda ya talaka. Na
Kwa hiyo mtu akitoka katika hizo nyakati sheria ihesabu kuwa hizo ni talaka.
akitoa
Maana yake mtu akimpa talaka mke hapo hazihesabiki kuwa hizo ni talaka.
sio talaka, sio talaka. Na ziko nyingine walisema talaqatul ghadban, walisema hivi baadhi ya maulama pia, na ukitoa talaka kwa hasira kwamba haihesabiwi, lakini kundi kubwa la wanachuoni nasema talaqatul ghadban taqa, kwamba ukiitoa pia na mahasira yako utajijua, lakini hiyo imo sheria inahesabu. Na kwenye talaka hakuna mchezo, kwa sababu ya hadithi kali ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alisema thalathun jidduhunna jidd wa hazluhunna jidd. Mtume alisema mambo matatu, ukitenda lolote mwaya kwa mzaa, dini inasema hakuna imo mzaa, ni tiki. Na ukitenda umeazimia ndo kawaida, yani hamna imo mchezo. Katika hayo Mtume akaanza akasema la kwanza alkhitba, alkhitbatu au nikah, kuoa au ndoa. Nini mfano? Kuna watu wana tabia, mfano naweza kwenda kwa bwana mkubwa hapa, katika watoto wake nikakuta labda kuna binti, pengine yule binti wake miaka 14, 15, kisha baligh. Mimi nikawa namtania tu, wewe mchumba wangu wewe. Anambia hakuna tatizo. Wakati mwingine nyumba za mainiti, nampa 2000. Tunahesabia mahari. Inafikia siku nimeingia namkuta mzee kwa uani. Naambia mzee mchumba wangu, anambia shehe hakuna tatizo. Kama nini? Mizaa. Halafu anasema mzee mahari ngapi vile? Maana ndio wali wake. Ili nijioe. Anambia shehe kwa wewe tu nipe 10,000 tu. Na mimi bahati nzuri siko karibu. Nampa, akipokea tu ule ni mke wangu. Hakuna mzaa. Hakuna mzaa. Ndio maana wale wababu wanani wewe makini sana. La pili, Mtume wetu Muhammad akasema at-talaq, hilo uliouliza. Kuna wake zetu wana tabia lakini wakongwe hayumo. Na nina imani wakwako pia hayumo. Unaweza kuwa umekaa tu hivi unamuona huyo kisha koga, eh? Wakati mwingine kajiandaa joho lake na nini anachukua na mjitandio. Kisha ndio anakuaga, baba fulani hivi ndio unaenda kule kwenye harusi. Yenyewe ulikuwa haujui, eh? Inaenda kule kwenye harusi kwa mzee Rusambo kuna harusi. Alafu wewe unamwambia tu mama fulani unaniaga au naomba ruhusa? Ah, mume wangu si ndio nimeshakwambia hivyo. Kisha unajikuta unamwambia tu hivi, ukivuka huyo mlango ndio talaka yako. Ama anacheka tu, nimekuzoea, anavuka ni talaka. Lazima akirudi akaenda. Hakuna mchezo kwenye talaka. Kisha la tatu Mtume akasema arraj'atu, kumrejea mkeo. Yaani umeshampa talaka yuko kwenye eda, pengine umetoka huko sasa umerudia, la tuseme huruma, maana hii clip itaonwa. Tuseme huruma, maana kujikaza wanaume hatuna nini mnaitaga nyinyi, endurance ya kujikaza kama mwanamke. Sasa ndio umejikaza, lakini umefikia nafasi kwamba hapana, mke wangu namtaka. Pengine ulikuwa umelala chini, umemuama kitandani, na pengine ndio alikupa na mto na blanketi nani. Sasa umezidiwa, unaamua mwenyewe unapanda kwenye kitanda na aibu zako. Mke wangu nimekurejea, nimekusamehe, lakini usirudi.
Kuna wanawake wengine wanamwambia endelea tu kulala huko huko. Kwa hiyo hata akasema hivyo au akakataa, maadama umemrejea tayari, umemrejea, hamna hemu michezo mwe vitatu. Kwa hiyo watu wachunge talaka zao sana. Na ndio maana huwa mimi napenda kusema kwamba kuna watu wanaishi na wake zao na sio wake zao, maana washazitoa nyingi zaidi hata ya tatu.
Naam, Sheikh, swali langu la pili.
Naam, la pili
Naam, Sheikh, swali langu la pili, je, inaswi kumuhifadhisha mwanamke Qur'ani kama mahari? Na kama inaswi kama mahari, na kama inaswi huyo mwanamke atarejesha nini ikiwa atajihulu?
kama naam kazi. Swali lizuri sana. Kwanza, inajuzu mahari ya mwanamke iwe ni Qur'ani? Mimi nageuza swali na unikubalie niligeuza. Inajuzu mahari ya mwanamke iwe ni Qur'ani aliyofunzwa? Maana ukisema kumuhifadhisha kuna mengine anaingia, kuna swala lipo hapo, wote muhifadhisha aje na huko mahramu wake. Na dini imeshakataa kukaa na nani? Na mwanamke. Mtume Muhammad sallallahu kwenye hadithi anasema la yakhluwanna ar-rajulu bimra'atin illa ash-shaytanu thalithuhuma. Mtume anasema mwanamume hakai na mwanamke sehemu ya pekee, hakuna wengine isipokuwa ibilisi, shaitani atakuwa ni wa hiyo. Mtaanza kutizamana tizamana, kuwaziana waziana, kugusana gusana. Kwa hiyo kwanza haijuzu, lakini kuna wakati inajuzu min babi dharura, na ishakuwa ni dharura ibe ni vingine. Sasa swali linakuja, je, inajuzu mahari ya mwanamke iwe ni Qur'ani niliyomuhifadhisha? Majibu ndiyo, inajuzu. Inajuzu. Dalil, zama za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja mwanamke mmoja, mtume kwa anatoa mawaidha, akaja mwanamama na zama zile msikiti wa mtume ukugawiwa katikati, akaingia akatoa salamu, salamu alaikum wa rahmatullah, kwa sauti. Mtume akainama hivi, maana mtume alikuwa na aibu sana. Kisha yule mwanamke akasema, ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, inni wahabtu nafsi lak, mtume, mimi nimejitoa niwe mke wako, yani nimekuja niwe mke wako kwa ajili ya Allah, niwe mke wako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi inasema fanadhara ilaiha, mtume aliinua macho akamtizama, kisha akajirudishia macho yake chini, hakumjibia. Na mtume alipatia ni hikma. Kabla hatujaendelea na kisa, wanasema kwamba kama angemkubalia huyo mlango ungekuwa wazi na wengine wangekuja, ingekuwa mtihani. Kwa hiyo mtume akachakalia kimya. Alipokaa kimya, yule mama akabaki wima, hakutoka, na hawezi kukaa mwanaume. Kwa hiyo darasa likasimama, inabidi dawa ipatikane, na mtume kakaa kimya. Na Mungu ametuumba tofauti. Miongoni mwenu kuna wengine wanamtizama tizama kwenye miguu yake, wanamuinua inua, wanamtizama tizama, hasa wenye wako nyuma kuna na kitu hiki, mbona mzee kanyamaza? Jamaa mmoja akainua mkono. Alipoinua mkono akamwambia, ya Rasulullah. Mtume akamwambia, ya Rasulullah, ewe mtume Mwenyezi Mungu, zawijniha illa takun bika haja, nipose naye, nipasie naye kama hauna haja naye. Huyu bwana baada ya kusema masahaba wakacheka. Mtume akamtizama ule mama. Ule mama yale maneno alipomsikia yule mwanaume naye alikuwa anamwangalia. Kwa hiyo aliporejesha sura yake huko kwa mtume, akakutana na mtume kwa anamtizama. Mtume anamuuliza, yule mama akamuonesha. Yaani kwa lugha nyingine mimi nataka nini? Mme tu. Kama umeshakataa kidume hicho. Kwa hiyo baada ya mtume kupata huu hakika, ile sharti ya pili, ridha kulla min zawjain. Nadhani nakumbuka kwenye darasa wawili kila mtu ameridhika. Mtume akamuuliza ule mwanaume sasa, hal indaka shay'an min almahar? Sharti ya tatu, je, utapata mahari? Una chochote unaweza kutoka kama mahari? Maana hakuna mke wa bure. Ule jamaa akamwambia, ya Rasulullah, kinyume cha hiki kikoi nimevaa hiki kikoi nilichovaa sina hata ingine nguo. Hiyo mahari mimi naitoa. Kwa lugha nyingine sina kitu. Hakuna mke wa bure. Kwa hiyo mtume anatizama itakuwaje sasa. Ndio pakatokea ile kauli mtume akamwambia, iltamisu walau hataman min hadid, tafuta hata pete ya chuma. Katika riwaya walau hataman min fidda, au pete ya arja yumujumbu, kipete tu mpe kama dhahabu. Jamaa akamwambia naitoa wapi? Mimi maskini. Hakuna. Alipokuwa hakuna, mtume akainama, na ndio jibu la swali lako. Je, inajuzu kumhifadhisha mtu? Mtume akamuuliza, hal hafidhta shay'an min alquran? Ule jamaa, je, umehifadhi chochote ndani ya Qur'ani? Maswahaba sio kama nyinyi. Akamjibu, ya Rasulullah, hapa Qur'ani imelala hapa.
Hapa ni musafu, umelala hapa sio tatizo. Akataja nimehifadhi sura fulani, sura fulani, juzu kadha. Mtume akafika anambia Abbas, akamwambia zawajtuka biha bima ma'aka min alquran. Mtume ndio kiongozi sasa. Zawajtuka biha, ninakuposa naye. Mahari yake ni hiyo Qur'ani uliyohifadhi, uende ukafanye nini? Ukamhifadhishe. Yaani kwa lugha nyingine anamuoa kwa deni. Jamaa hakufuata tena darsa kaka. Binakuaga. Alisimama akamwambia mke wangu twende. Wakatoka wakaenda, darsa likaendelea. Kwa hiyo mwanachuoni niliulizwa hilo swali sasa katika maulama kwenye sharh hadith, kama huyu mwanamke akitaka kujikhulu, najua ndio kulitaka kwenda huko, itakuwaje? Maana yule alimuoa na akaenda akamfunza Qur'an, na yule akatokea kuwa msomi mzuri na akawa mke wake na akaruzukiwa watoto, alhamdulillah. Kwa hiyo swali linakuja, kama angejikhulu itakuwa aje? Ndio swali sasa, atalipa nini? Sio hivyo mnavyofikiria nyie kwamba naye atamuita kaa hapa nikurudishie zile sura. Sio hiyo. Lakini dini imesema kwamba huyu kusema alipe, watakadiria, yani kesi itaenda kwa kadhi, sawa? Alafu kadhi anakadiria alikufunza, alikuhifadhisha juzu ngapi? Mfano atasema juzu 3, ni mfano, sawa? Juzu 3 ndio amenihifadhisha juzu 3. Kwa hiyo kadhi anatizama ndani ya nchi yetu, mtu akimuhifadhisha mtu juzu 3 huwa analipwa ngapi? Kile kiwango kile kilichokadiriwa kwenye juzu moja mpaka ahifadhi mtu huu mwalimu tunamlipaga mfano ni 200,000 mfano. Kwa hiyo 3 inakuwa ni laki ngapi? 6. Atarudisha 600,000. Harudishi tena Qur'an, arudisha pesa thamani ile. Wallahu a'lam. Mwingine.